Mimi naambia tu wakachanje chanjo mapema.
Eh?
Wakachanje, muda wa kuchanjwa jamani. Na chanjweni.
Kwa hiyo tutawapigia pira chanjo.
Nakwambia hivi pila chanjo. Mkadungwe. Muda umefika sasa hivi jamani. Kichupa kile kitumike. Jamani, tukaunge mkono hapo jamani.
Daudi? Daudi?
Bwana Daudi, kwanza tugusie hapo. Dickson Ambundo kawasha moto, unazungumzaje?
Moto ule mimi niseme kwamba utakuwa ni tunasema kwamba weka mbali na watoto, kwa sababu tunaamini kwamba uwezo alioonyesha Dickson Ambundo, nadhani mmeona pale amekalisha wachezaji wengi wa timu ya Malawi ya pale. Wengi wamepigwa chenga, wachezaji zaidi ya 6 wanakalishwa chini. Na ile huyu ni Dickson Ambundo. Sasa vuta picha. Kule upande wa kule yuko TK Master Tuisila Kisinda. Akitoka yeye anaingia mtu mmoja anaitwa Balama Mapinduzi Kipenseli. Amesharudi msimu tunaye. Naona na bado kuna wachezaji wengine ambao wanazidi kusajiliwa. Mimi naamini kabisa kwamba msimu ujao ambao tunaanza tarehe 18, Simba tunaanza kumshughulikia tarehe 18 kwa sababu katukimbia kwenye kombe hili. Nataka niwaambie kitu kimoja, watu wengi wanajiuliza kwa nini Simba ashiriki haya mashindano. Hususan mashabiki wengi wa Simba, baadhi ya mashabiki wa Yanga nimeona wananifuata Instagram pale page yangu ya Daud Yanga, wanauliza hivi kwa nini Simba haishiriki? Yaani jibu ni hivi, Simba sababu ya kutoshiriki ni hivi. Simba siku zote kwenye mechi za ligi kuu alikuwa anabebwa na waamuzi pamoja na bodi ya ligi. Lakini mashindano haya waamuzi wanaochezesha sio wa Tanzania. Baada ya kuona kwamba mashindano hayo watachezesha wachezaji marefa wa kigeni, wakaona bora waikimbie Yanga. Kwa hiyo wakiamini kabisa kwamba Yanga tungekuja kukutana nao, ambao tungekuja si Yanga tungewafunga Simba katika haya mashindano ya Kagame. Baada ya hapo tumeamini kabisa kwamba tungekuja kuwafunga tena tarehe 18 kwenye mechi ya Ngao ya Hisani ya ufunguzi wa ligi. Baada hapo mwezi mmoja baada ya ufunguzi wa ligi tungekuja kuwafunga tena katika mechi za ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo tuseme kwamba hiyo ndo sababu kubwa ya Simba kuikimbia. Lakini lingine la kuongezea kwa kumalizia kwamba niwaambie tu mashabiki wa Yanga, safari hii kwa wale ambao walikuwa kwamba bado hajajua jinsi ya kufanya mwaka huu, mimi ninachoweza kuwashauri mwaka huu waanze tu kuandaa kumeki pesa, ikiwezekana ligi inapoanza tuje tushangilie timu yetu, kwa sababu mwaka huu itakuwa ni mara mbili ya Yanga ile tuliyokuwa tunaiona kipindi kile cha Makambo, kwa sababu msaidizi wa Makambo yupo ambaye amekuja pale Fiston Kalala Mayele, wengi mnamuona yule Nyamigoli hajawahi kukosa goli. Yaani yule kitendo cha kumwekea pasi hawezi kukuacha salama.
Bwana, kuna mashabiki wamezungumza kwamba ukitaka ugombane nao na viongozi wamlete Ajib. Wewe unazungumziaje?
Mimi Ajib simkubali. Hilo siwezi kuwa mnafiki kwa sababu mimi fundi wa sisi, mimi niseme kwamba kwa kifupi mimi kama Daudi.
Fundi wa assist.
Unajua mimi ni shabiki. Mimi kama Daudi Ajib simkubali kabisa.
Bwana
Yaani hiyo mimi siwezi kuongea unafiki kwamba niseme niongelee pembeni. Ajib binafsi mimi sikubaliana naye.
Ajib yule wa Makambo
Huyo wa Makambo unajua shida inakujaje? Ajib aliondoka Yanga kwa dharau, na hamna kitu kibaya ambacho mimi huwa nakichukia kama mtu anayedharau Yanga. Ajib aliondoka kwa dharau, akanatukana watu, anatukana Instagram kule, anaimba nyimbo za Simba ambazo zikuikejeli Yanga. Kwa kweli binafsi siwezi kukubaliana na Ajib kurudi ndani ya timu yetu ya Yanga kucheza tena.
akija akifunga ushangilie.
Siwezi kushangilia goli la Ajib akirudi. Kabisa nakwambia.
Bwana furaha yote
Mimi nakwambia hivi, akirudi sawa, endapo atakuwa amerudi afunge goli siwezi kushangilia, siwezi kumuunga mkono. Yaani siwezi kusemea pembeni. Huo ndio ukweli.
fresh sana.
Asante.
Wa Yanga wa kwanza kabisa kumpokea Fiston Mayele. Ni kipi ambacho kimekufanya ukaenda airport mapema vile kumpokea Fiston?
Kwanza lile ni kosa nilifanya jana, kwa naomba wana Yanga wanisamee. Nilifanya kosa kubwa sana jana kwenda kumpokea Mayele, na naomba wana Yanga wanisamee pamoja na viongozi wangu wa Yanga wote, naomba wanisamee kwa sababu utaratibu uliopangwa mwaka huu mwana Yanga yoyote haruhusiwi kwenda uwanjani kwenda kupokea mchezaji.
Oh, lazima chaji.
Kwa mimi jana nilifanya makosa, kwa naomba viongozi wa Yanga wanisamee na wapenzi wote wa Yanga. Na vile vile natoa angalizo kwa wale ambao watakuwepo, kuna wachezaji wengine ambao watakuja, hata kama mtu ukisikia taarifa kuna mchezaji anakuja, naomba usitokee uwanjani airport kwenda kumpokea. Sawa jamani? Kwa hiyo tunatoa taarifa hii inshallah. Kwa hiyo yote mwenye Yanga, ukijua unaipenda Yanga kwa lengo la kuikuza brand ya Yanga, tusitokee airport kwenda kupokea wachezaji. Imeisha hiyo. Sawa jamani? Kwa hiyo wewe msikilizie tu muone kwenye mtandao, na hiyo itakupa nguvu kama una kiswaswadu uweze kumiliki smart. Smart sasa hivi mpaka laki. Sawa jamani? Kwa hiyo nawaomba bwana Yanga, ukisikia habari ya mchezaji hata kwa jamaa yako, wewe tulia, mwache viongozi wamtangaze, unless mimi kama mimi jana nilifanya makosa, mtu mzima mimi najua. Sawa? Kwa hiyo naomba hiyo hiyo imeisha.
Ukisikia habari si Makambo anatua, Makambo alhamdulillah kashatua, imeisha hiyo. Lakini ukisikia kuna mtu mwingine sio anakuja, sio Juma Shabani, ukienda uwanjani wewe sio mwana Yanga. Wanaoenda pale ni viongozi tu ambao ndo wanakwenda kumpokea. Wote tunaipenda Yanga, tunatumia pesa. Kavaa jezi ya Yanga, jezi namba 24, dogo moja hivi kichiba kichiba hivi. Anaupiga sana mwingi yule, nimeona na kichafua sana. Kwa hiyo mimi nimefurahi alipocheza mpira na timu ya Yanga imecheza leo sio vizuri sana na wala sio vibaya sana. Lakini naamini, ninachokiamini mimi, mechi inayokuja wale watakaoshuhudia kuiona, kwa sababu mimi nitakuwa sipo, naamini wataona kitu kizuri kuliko hichi nilichokiona leo. Ndio maana leo nimeforce kuja kuangalia.
Shukrani. Okay.